Don Expo, where you meet your favorite celebrity in detail.
Nimefanya naye kazi, lakini kuna mambo yametokea ambayo yamenifanya yanikata sana.
Ah, okay. Nini exactly?
Unajua hii industry, a lot of things zinatokea alafu watu wanavunga tu.
Yeah. Mm.
Sababu wao yule mi kuna siku alikuwa anakuja Chuga. Nikamwambia mimi natayarisha kuna ngoma tulipiga, yeye namtayarisha mtu wa video nini, akaniambia fresh.
Mm.
Baadaye ndimpigia alivyoingia kupokea simu yangu.
Ah.
Kwa hiyo na mimi sikumpigia wala nini. Na akaja akaniandikia, oh sijui wewe. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nishavurugwa, nimekula mavitu wangu. Kwa hiyo aliponiandikia nikamwambia wewe mtoto acha mazoea na mimi. Nasikia kama usinizoee kabisa. Nikamwambiaga, alafu sasa siku moja tena nikamshika kule Chuga, alikuja ISIS.
Eh.
Nikamwambia wewe ni vipi wewe? Nikataka nimkate mambao. Sema akaniomba msamaha pale. Ikaisha nini kila kitu. Basi nikawa nimemsamehe siku ile usiku.
Mm.
Siku mbili tatu nikasikia anaiandikia pisi yangu moja. Wako sijui wapi anaanza itongoza. Wakati anajua hii ni pisi ya baba. Yaani ni waki, unajua fake niggas unawajua kwa mapisi makali tu. Wakawa afu sasa unamwambia, unamwandikia mtu anaonyesha kila kitu. Mpaka wanampigia video call.
Angalia huyu.
Anampigia yani yule na yule meneja yake mfupi yule virasta yule nani yule.
Ah. Sijui anaitwa nani.
Sijui ndio huyo anamnunuliaga
Ah, nani Petit Man huyu. Yeah.
Petimani.
Okay.
Ana hela gani yule? Ana kitu yule.
Kwa hiyo akawa anamtaka pisi yako.
Wamejaribu kumtongoza yeye na huyo Petimani, wanampigia paka mavideo, njoo huko kwenye barbecue, but haizi kwenda, ananiambia kila kitu. Kwa hiyo nikajua tu these niggas are not real.
Au alikuwa hajui kama ni pisi yako.
Wanajua.
Mm.
Wanajua. Hamna mtu ambaye hajui hiyo pisi Chuga, sababu ni kali Chuga nzima. Ni kali Chuga nzima. Yaani wasanii wote wote wanamtongozaga wote tu. Shatuma tuma vinauli vyao watu wakamenya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sema yani wao unajua they have so much disrespect kwa machizi wa Arusha. Hao wasanii wote wa dawa.
Mm. Ah,
Wanadharau sana sisi yani.
wanawachukulia ni poa nye?
Yaani wanatudharau sana yani.
Kweli? Kweli?
For real, they don't have respect. That's why ndio maana vitu vinarudigi hivyo, tunakuwa mtu unakasirika, lakini ukichukulia reality.
Mm.
Sasa kama mtu anakujua Sky afu ana rafiki yako afu anamtongoza mke wako.
Ya, hiyo noma sana.
It's not real niggas. Mimi nigga wangu wenyewe akiwa jela na machizi wangu wenyewe wakiwa jela.
Mm.
Nikienda kwa hata kuangalia kutembelea mademo au siingia hata mlangoni naekea kitu kule barabarani. Ambia si chukua.
Kwa namna unavyowaheshimu yani.
Chukua huku. Sababu unajua wapo wanawake.
Mm.
Sitaki kuvunja usera kwa ajili ya lazima tuna keep real. That's why unamkuta hata one of the incredible anahamia Arusha.
Yeah.
Sababu ameshachoka na fake life ya watu kuwa fake.
Mm.
Wasanii wengi pia wadau wanakunjia watu. Wanakunjia machizi, yani unaona hata future anakukunjia. You know?
Yeah.
Kwa hiyo we don't have time to smile with anybody. Labda wewe sijui ni mkubwa, si nitakuomba, sikuombi.
Mm.
Kila mtu ana time yake ataiti. Wewe ukijiona wewe mkubwa, mimi nakuona wewe ni intense tu.